And of course, the floods that have been wreaking havoc across the country, and the case was also experienced in Nyando constituency. Our reporter Namukabo Werungah is there to bring us up to speed. Namukabo, if you can hear me, good afternoon, and what is happening in Nyando?
Yeah, thank you, Hudhaifa. I am in Nyando right now, and as we're speaking right now, there are some families who've come all the way from Kericho County to search for their relatives. The floods, they believe that some of them may have been carried away by flood waters all the way from Kericho to Nyando here. So I just want to speak to one of the families who've come here to search for their relatives. Mzee, labda anza tu na kutueleza jina lako.
Jina langu naitwa Joseph Tian.
Na umekuja hapa kufanya nini?
Nimekuja hapa kutafuta relative yangu ambaye ameingia kwa maji.
Labda ni kwa nini umekuja upande huu? Ulipata ujumbe kwamba aliletwa na maji upande huu ama ni nini imekufanya ukakuja upande huu?
Wakati alijaribiwa kuvuka mto, akaenda na maji yakionwa na watu. So tumekuwa tukifuatilia mtoni mpaka tukafikia sehemu hii ya Ahero. Tumeambiwa tukuje hapa, wale wanatumia fort watusaidie kuingia kwa maji. Kuna wenzetu wameingia kwa maji sasa, watatu pamoja na wapande huu.
Na labda hii ni siku ya ngapi we kuwa huku ama ni mara ngapi we kukuja upande huu kutafuta huu mwili?
Tumekuja sehemu ya Ahero karibu siku 4 hivi, na kupika hapa mahali tuko sasa ni siku ya pili leo.
Yeah, thank you so much, Hudhaifa. That is just one of the families who've traveled from Kericho to come search for their relatives who are believed to have been carried away by flooding waters to here in Kericho, specifically in Nyando area. Let me just speak to one more family who've come here. Let's just start by your name. Nieleze tu jina lako.
Kwa majina naitwa Meshack Tirop, natoka Kericho County. Tumekuja upande kutafuta jirani yangu ambaye alikuja na maji. Tumezunguka kwa muda karibu wiki moja sasa tukitafuta, tukifika mahali watu wanatuambia ameteremka, ameteremka, mpaka leo tumekuja hapa.
Kwa hivyo mnamtafuta, mmeambiwa kwamba alifariki akabebwa na maji ama ni mnamtafuta akiwa hai?
Tunatafuta kama tunajua maji ndio alichukua yeye amefariki. Kwa vile kuna watu ambaye alikuwa pamoja akaonekana akijaribu kuvuka alafu maji akaenda naye.
Alikuwa anajaribu kuvuka mto Nyando.
Nyando.
All right. Pole sana. So Hudhaifa, this is the situation down here. Families have traveled to come look for their relatives who are believed to have been carried by flooding waters. This is what usually happens every year. It is not a unique thing here. Every other time when there is flooding, families are affected all the way from Kericho. They usually come here where they believe the flooding waters are flows. Usually it carries bodies, and that is why families have come here. Some of them have camped here for 4 days just trying to locate the bodies of their loved ones who are believed to have already died in the flooding waters. So as right now as we speak, there are people already in River Nyando who are trying to retrieve bodies, and they'll be here just to try and see whether any bodies will be retrieved and whether those bodies will be for their relatives or neighbors or friends who they are looking for. Back to you, Hudhaifa.